Amen. Kwa majina yangu naitwa Gibson Elizeus, ni mzaliwa wa Biharamulo, mkoa wa Kagera, kata ya Lusahunga. Jamani, amina.
Amen.
Kwenye mitandao yote ya kijamii ninapatikana kama Gibson Elizeus. YouTube Gibson Elizeus, usisahau kusubscribe. Facebook kwenye peji yangu Gibson Elizeus, usiache kunifollow. TikTok, Instagram, pote tafuta tu Gibson Elizeus. Jamani, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Pata mafundisho ya neno la Mungu huko, makala mbalimbali ziko huko, na kuna kila kitu kwa kila mtu. Jamani, haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Leo naona wachawi, kuna maeneo haya kuna wachawi, naona kabisa, naona kabisa mahali hapa kuna. Hebu simama kidogo mahali ulipokaa, simama kidogo, simama ulipokaa, simama, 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 simama. Inua mkono wako juu namna hii, inua hivi, kunja ngumi. Wewe uliyekaa simama. Kama huwezi kusimama, nenda nyumbani. Simama kwa miguu yako kwa jina la Yesu. Kama huwezi kusimama, tembea, nenda nyumbani. Inua mkono wako juu, sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, Achilia, achilia, achilia kwa jina la Yesu, jina la Yesu, sema achia.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Achia. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Achia.
Amen. Pigie Yesu makofi na vigelegele.
Amen.
Nataka kusema mambo machache jioni ya leo ambayo Mungu amenipa neema niweze kuyasema. Nataka kuzungumzia kuhusiana na uzima wa milele. Mwambie mwenzako uzima wa milele.
Uzima wa milele.
Nataka kuzungumza kuhusiana na uzima wa milele. Kwa nini tunazungumza kuhusiana na uzima wa milele? Uzima wa milele ni nini? Uzima wa milele ni wa thamani kwa namna gani? Na je, uzima wa milele unapatikanaje? Na je, mtu ambaye hana uzima wa milele ana nini ndani yake? Sikiliza jioni ya leo, ninao ujumbe unaohusiana na uzima wa milele. Namna gani unaweza kupata? Sikiliza nikwambie, kuna uzima wa muda na kuna uzima wa milele. Kuna maisha ya muda na kuna maisha ya milele. Kuna furaha ya muda na kuna furaha ya milele. Kuna amani ya muda na kuna amani ya milele. Kuna utajiri wa muda na kuna utajiri wa milele. Sikiliza jioni ya leo, ninazungumzia uzima wa milele. Haleluya.
Amen.
Injili ya Yohana sura ile ya 17 mstari wa kwanza mpaka ule wa 5. Injili ya Yohana sura ya 17 mstari ule wa kwanza mpaka ule wa 5. Anasema maneno hayo aliyasema Yesu akiinua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, saa imekwisha kufika, umtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Sema awape uzima wa milele.
Awape uzima wa milele.
Mstari wa 3 anasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Mimi nimekutukuza duniani, hali nimeimaliza kazi ile ulionipa nifanye. Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliyokuwa nao pamoja na wewe Ya ulimwengu kuwako. Zamani, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Haya yalikuwa ni maombi ya Yesu dakika chache kabla hajaenda kufa msalabani. Anamwambia Baba, unitukuze kwa ule utukufu niliyokuwa nao mwanzo pamoja na wewe kabla ulimwengu hauja wako. Anasema ile kazi ulionipa nifanye nimeimaliza. Lile jukumu ulilonipa la kuwapa watu uzima wa milele nimelimaliza. Yesu anasema amepewa jukumu la kuwapa watu uzima wa milele.
Amen.
Yesu amepewa na Baba jukumu la kuwapa wanadamu uzima wa milele. Sikiliza nikwambie jioni ya leo, huo uzima wa milele ambao Yesu alipewa augawe kwa wanadamu, anaendelea kutoa mpaka leo. Hata sasa bado anatoa, na kesho atatoa, na jana ametoa, na juzi ametoa, na leo huyu Yesu yupo tayari kutoa uzima wa milele kwa watu wa Ibisabageni.
Amen. Amen.
Ndio maana tuko mahali hapa kwa sababu Yesu ana lengo la kukupa uzima wa milele.
Amen.
Zamani, haleluya,
Amen.
haleluya.
Amen.
Yule Nikodemu alimwendea Yesu, anamuuliza habari za uzima wa milele. Yule kijana tajiri alimwendea Yesu akamwambia, nifanye nini niirithi uzima wa milele? Zamani, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Biblia inasema yule mwanasheria na yeye alimwendea Yesu akamwambia, Bwana mkubwa, tufanye nini tuirithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, wazijua amri. Yesu alipomwambia azijua amri, yule jamaa akasema, nimezishika tangu niko mdogo, lakini ndani ya moyo wangu nasikia bado sijaupata uzima wa milele. Biblia inasema Yesu akamwangalia, kisha akampenda, akamwambia, sikiliza, huo uzima wa milele ni kuwa na Yesu, huo uzima wa milele ni kumpata Yesu. Huo uzima wa milele Biblia inasema ni kumjua Yesu, ni kumjua Mungu wa kweli.
Amen. Amen.
Wengine wameijua miungu, wengine wamewajua waganga, lakini uzima wa milele Biblia inasema ni kumjua Yesu. Hebu mjue Yesu jioni ya leo upate uzima wa milele.
Amen.
Mpate Yesu upate uzima wa milele.
Amen.
Uzima wa milele unapatikana kwa Yesu peke yake, haupatikani mahospitalini, haupatikani kwa madaktari, haupatikani kwenye shirika la afya, hauuzwi madukani, haununuliwi baharini, hauchimbwi migodini.
Amen. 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 Amen.
Uzima wa milele ni kuwa na Yesu peke yake.
Amen.
Samahani, haleluya.
Amen.
Na uzima wa milele ndio huu wakujue wewe Mungu wa kweli wa pekee na Kristo Yesu uliyemtuma. Sikiliza baba wa Ibisabageni, Yesu anao uzima wa milele. Sikiliza mama wa Ibisabageni, Yesu anao uzima wa milele. Sikiliza kijana, Yesu anao uzima wa milele. Ndio maana jioni ya leo anatangaza mahali hapa, anataka kupewa uzima, anataka kupewa uzima. Mganga wako hawezi kukupa, huyo mshirikina wako hawezi kukupa. Yesu peke yake ndiye anayeweza kukupa.
Amen.
Zamani, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Yesu peke yake ndiye anayeweza kukupa uzima wa milele, ndiye anayetoa uzima wa milele, na yeye ndiye uzima wa milele. Tena sikiliza nikwambie, uzima wa milele ni wa thamani kuliko pesa.
Amen.
Uzima wa milele ni wa thamani kuliko mabilioni ya pesa.
Amen.
Uzima wa milele ni wa thamani kuliko mali. Uzima wa milele ni wa thamani kuliko majumba. Uzima wa milele ni wa thamani kuliko mambo yote ya ulimwengu huu. Uzima wa milele haufananishwi na jambo lolote. Yesu anasema kwenye Injili ya Marko sura ya 8 na mstari wa 36 ya Kwamba itamfaidia nini mtu kupata ulimwengu wote akipata hasara ya nafsi yake? Sikiliza, usipate hasara nafsi yako, ndio upate uzima wa milele. Yesu anautoa leo, Yesu anaachilia leo, Yesu ana upendo, anataka kukupa uzima wa milele. Anasema hataki hata mmoja apotee, anataka wote wafikirie toba. Fikiria habari za uzima huu, fikiria habari za neema hii, fikiria habari za upendo wa Mungu, fikiria habari za neema hii. Sikiliza hii habari, Yesu anataka akupe uzima wa milele. Zamani, haleluya!
Amen.
Ningekuuliza swali jioni ya leo kwamba je, unao uzima wa milele? Unao uzima wa milele? Je, umeupata uzima wa milele? Umeupata uzima wa milele? Uzima wa milele hautokei Marekani. Uzima wa milele hautokei Uarabuni. Uzima wa milele hautokei Ulaya. Uzima wa milele hautokei Tanzania. Uzima wa milele haupatikani popote isipokuwa ni kwa Yesu peke yake. Aliyempata Yesu amepata huo uzima. Unaweza kuwa unaheshimika lakini hauna uzima wa milele. Unaweza kuwa unapendwa lakini hauna uzima wa milele. Unaweza kuwa watu wanakupigia magoti lakini hauna uzima wa milele. Sikiliza, Biblia inasema uzima wa milele ni kumjua Yesu, ni kumjua Mungu wa kweli wa pekee na Kristo aliyetumwa na Yesu.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Je, unao uzima wa milele? Unao uzima wa milele? Je, umeupata uzima wa milele? Na kuuliza mama, umeupata uzima wa milele? Na kuuliza dada, umeupata uzima wa milele? Sikiliza, kinyume cha uzima wa milele ni mauti ya milele. Kama huna uzima wa milele, basi unayo mauti ya milele. Lazima kimoja kati ya hayo unacho ni mauti ya milele ama uzima wa milele. Kama huna Yesu, basi una mauti ya milele. Unaweza kuwa unayo dini lakini hauna uzima wa milele. Unaweza kuwa unayo imani lakini hauna uzima wa milele. Unaweza kuwa una kila kitu lakini bado ukawa una mauti ya milele. Lakini jioni ya leo kama utakubali kumpokea huyu Yesu ninayekueleza habari zake, ninayekueleza huyu mtoa uzima, ukimpokea jioni ya leo unaupata huo uzima. Anasema nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Tulikuwa na uzima wa muda, Yesu ameleta wa milele. Tulikuwa na uzima usiodumu, Yesu ameleta wa milele. Tulikuwa na uzima ambao unaweza ukadhimika wakati wote, lakini Yesu Mgalilaya, Bwana wa mabwana, Mfalme wa wafalme, yeye ametupa uzima wa milele.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Waraka wa kwanza ule wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 na mstari ule wa 11 na wa 12. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5 mstari wa 11 na wa 12. Sikiliza, anasema na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima huu umo katika mwanaye. Yeye aliye naye mwana anao huo uzima, asiye naye mwana wa Mungu hana huo uzima. Samani, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Anasema na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele. Anasema na uzima huo umo katika mwanaye. Huyu mwana anayezungumziwa hapa, huyu mwana wa Mungu anayezungumziwa hapa, Ambaye anasema uzima umo ndani yake ni Yesu Kristo ambaye ndiye ninayekueleza habari zake jioni ya leo. Anaendelea anasema, yeye asiye naye mwana wa Mungu hana huo uzima, lakini aliye naye mwana wa Mungu anao uzima huo. Unajua uzima wa milele ni jambo ambalo ni la thamani sana, ni jambo ambalo lina maana sana, ni jambo ambalo limetoka mbinguni, ni jambo ambalo limeachiliwa na Mungu mwenyewe, ni jambo ambalo hatukustahili, limekuja kwa neema ya Mungu, limekuja kwa neema ya Mungu. Kiukweli na kiuhalisia tulitakiwa tupewe mauti ya milele, lakini kwa sababu ya neema ya Mungu akaachilia uzima wa milele. Biblia inasema na uzima huo umo katika mwana wa Mungu, umo katika Yesu. Hebu mpokee jioni ya leo upate uzima wa milele.
Amen.
Pokea huyu Yesu upate uzima wa milele. Mkubali Yesu upate uzima wa milele. Mwamini Yesu upate uzima wa milele. Tena uzima wa milele hauuzwi, unapatikana bure kwa kumwamini Yesu.
Amen.
Ukimwamini leo unaupata leo leo, unaupata leo leo.
Amen. Amen.
Jamani, haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Mwamini Yesu, mwamini Yesu. Yeye aliye naye mwana wa Mungu anao huo uzima, asiyekuwa naye hana. Hana. Ni mrembo ndiye hatukatai, lakini je, unao uzima wa milele? Unapendeza ndio, lakini je, unaye Yesu? Unaheshimika ndio, lakini je, unaye Yesu? Umesoma ndio, lakini je, unaye Yesu? Sikiliza habari za uzima huu. Unaweza kuwa umesoma lakini ukawa hauna. Unaweza kuwa una thamani kwa watu lakini ukawa hauna, lakini ukimpata Yesu unapata uzima wa milele. Samani, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Kulikuwa kuna rafiki yangu mmoja, alikuwa ni askari magereza, alikuwa na mke wake, yeye alikuwa ni mwalimu wa sekondari. Hawa watu walikuwa na maisha mazuri, pesa walikuwa nazo, nyumba nzuri walikuwa nayo, walikuwa wameoana kwa harusi na walikuwa na maisha mazuri sana. Lakini shida ni kwamba ilikuwa imepita miaka 9 hajapata mtoto. Kila kitu wanacho, lakini hawana mtoto. Wakaenda kwa waganga wa kienyeji, tafuta mtoto ikagoma. Wakaenda mahospitalini, tafuta mtoto ikagoma. Wakatembelea watu wa tibarishe, tafuta mtoto ikagoma. Wakasema twende kwenye maombi. Zamani, haleluya! Wakaja kwenye maombi, wakapigiwa maombi, lakini bado mtoto ikagoma.
Amen. Yeah.
Lakini baada ya mwaka mmoja, jambo la kushangaza, yule mama akawa amebeba ujauzito.
Amen.
Zamani, haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Familia ile ikawa ina furaha sana. Mchungaji akawatembelea akasema, mnakumbuka mlikuja tukawaombea mpate mtoto, leo tayari mama na ujauzito. Hebu basi njooni kanisani muendelee kutunza huo muujiza.
Amen.
Wakamwambia hapana, hatuwezi kuja kanisani kwa sababu mambo ni mengi. Zamani, Bwana atusaidie sana.
Amen.
Wakamwambia mchungaji, kukiwa kuna mchango kanisani, wewe usiache tu kutuambia, lakini sisi kuja kanisani hapana. Ikitokea jambo linahitaji pesa, wewe tuambie tu, tuko pamoja mchungaji, lakini kusali tu hatutakuja. Familia ikawa na furaha, wakawa na amani kweli, wakawa na furaha wakati wote, lakini mbinguni kuna maumivu kwa ajili yao, kwa sababu hawajaokolewa. Mbingu hazijafurahia kwa ajili yao, wao wana furaha, lakini mbingu hazina furaha.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Sikiliza, ninaeleza habari za uzima wa milele. Yule mama ujauzito ukakua, mwezi wa tatu furaha, mwezi wa nne furaha, mwezi wa tano furaha, mwezi wa sita, mwezi wa saba. Wakasema, sikiliza mama, kwa vile tumehangaika ujauzito kwa muda mrefu, hebu hamia kabisa hospitali, kwenye hospitali ya private, ukae hapo mpaka siku ya kujifungua, ndipo urejee nyumbani, tutunze huyo mtoto, maana tumemhangaikia sana.
Amen.
Samani, haleluya.
Amen.
Ningekuuliza swali jioni ya leo kwamba je, unaye Yesu? Unaye uzima wa milele? Unaweza kuwa una mambo yote, lakini bado ukawa hauna uzima milele.
Amen.
Unaweza kwenda kila mahali, lakini hauwezi kwenda mbinguni.
Amen. Amen.
Unaweza kupata kila kitu, lakini sio uzima wa milele. Uzima wa milele ni kuwa na Yesu peke yake, sio kuwa na jambo lingine, sio kuwa na pesa, sio kuwa na mali, sio kuwa na makali.
Amen. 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 Amen.
Uzima wa milele ni kuwa na Yesu, ni kuwa na Yesu.
Amen. Amen.
Semani haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mama kamia hospitali, mama kakaa hospitali. Mwezi wa 8 ukafika, wakawa wanapigiana simu na mume wake, hebu tuandae sherehe, siku natoka hapa hospitalini nifike nyumbani, tufikie kwenye sherehe. Tumekaa miaka hii 10, miaka 9 inaelekea miaka 10, hatuna mtoto, tunatakiwa tufanye sherehe. Zamani, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Wanayo furaha kwamba wanaenda kupata nini? Mtoto, lakini mbinguni kuna huzuni kwa ajili yao.
Amen.
Wakaandaa sherehe, baba akaandaa nguo nzuri za mtoto, akafungua akaunti ya benki ya mtoto, akaanza kuwa anamwekea na pesa humo. Haleluya, anamwekea na pesa humo, akanunua na maviwanja mazuri.
Amen.
Wakamwambia, wakaenda wakapima hospitalini, wakakuta mtoto atakayezaliwa ni wa kiume, wakasema tutamwita Prince. Haleluya.
Amen.
Rafiki yangu alikuwa anaitwa Godson, wakamwita tutamwita Prince Godson.
Amina.
Baba akanunua viwanja huko, akaandikisha jina la mmiliki Prince Godson. Zamani, haleluya, haleluya.
Amen.
Unaye Yesu wewe, unaye Yesu wewe, unaye uzima wa milele.
Eh, jina
Uzima wa milele ni kuwa na Yesu.
Amina.
Akaandikisha jina Prince Godson. Kafika siku ya kujifungua, wakampigia simu, kewa na uchungu hapo hospitalini, tunategemea baada ya masaa kadhaa anakuwa amejifungua. Baba akasema yes, hayo ndiyo mambo niliyokuwa nayangoja. Piga simu. Zamani tunawaalika nyumbani, tuna sherehe, mke wangu amejifungua. Si mnajua tulikuwa tunatafuta mtoto kwa muda mrefu. Sandeni kuja, andeni kuja. Mama yuko hospitalini anasukuma. Mama kweli akasukuma, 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 mtoto akatokea. Zamani, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Akatokea mtoto mzuri wa kiume, mtoto mnene, mtoto mweupe kama baba yake, mtoto mzuri kweli, anayependeza. Lakini shida, huyu mtoto aliyezaliwa, madaktari wakasema kwamba wakati anatoka tumboni amechoka sana, kwa hiyo amezaliwa akiwa amefariki. Halo, anasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa kweli wa pekee na Kristo wako uliyemtuma. Sikiliza nikwambie, wakampigia simu yule baba, wakamwambia baba, Yule mwanao aliyekuwa unamsubiria, kwa bahati mbaya amezaliwa akiwa amefariki. Unajua baba, ulikuwa unahitaji mtoto kwa miaka mingi, lakini mtoto amezaliwa amefariki, amezaliwa akiwa hana uhai. Baba yule akaanza kulia, akaanza kuumia, akaanza kuomboleza, akawa anawaambia watu, zamani niliandaa sherehe kwa ajili ya mwanangu anayezaliwa, lakini sherehe imegeuka kuwa msiba, imegeuka kuwa matanga. Unajua nilikuwa nampenda mwanangu. Anawaonyesha nguo za kitoto, anasema angalia, nilimnunulia mwanangu alipokuwa tumboni. Anawaambia angalieni, nimemfungulia mwanangu akaunti ya benki, nimemnunulia mwanangu viwanja, nilikuwa nimeanza kusomba na mawe pale wamjengee nyumba, nimehangaika natafuta mtoto miaka 9 sijampata, lakini leo mwanangu amefariki. Angalia akaunti ya benki hawezi kuichukua tena, angalia nyumba iliyokuwa nimemwandia leo hawezi kuichukua tena, angalia kila kitu kizuri nilichokuwa nimekiandaa hawezi kukipata tena, hakiwezi kuwa mali yake. Sio kwamba namchukia mwanangu, ninalo jambo moja tu la kuambia, nilimpenda mwanangu, lakini kwa sababu amezaliwa hana uhai, vyote hivi havimfai.
Amen.
Samani, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kawambia sherehe kwa ajili ya mwanangu.